Bana, mambo vipi mtazamaji wa Lumen TV popote ambapo unaendelea kutazama stori zetu mbalimbali, story mob ambazo unakutana nazo hapa katika online yetu. Leo bwana, kwenye pita pita zangu nikasema nizungumzie jambo moja ambalo watu wengi limekuwa likiwachanganya sana, na kidogo tutagusia masuala ya ndoa, na kwa siku ya leo nimeamua kumtafuta mwanasheria ambaye tutazungumza naye kuhusiana na jambo hili ambalo binafsi nimekutana nalo mahali nikaona da nisiteseke mwenyewe. Bana, tulitafutie ufumbuzi. Mimi naitwa Margaret Male, hii ni Lumen TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bana, leo tutazungumzia mambo mobo ambayo wewe mwenyewe binafsi naamini hapa utaenjoy na utapata story hii kwa kina, kile ambacho kwa siku ya leo tunatamani kukizungumza. Mwanasheria, mambo vipi?
Poa kabisa, vipi?
Bana, fresh sana eh? Bila shaka nimekutana na kijana ambaye kwa mtazamaji ambaye anakutazama anatamani kufahamu majina yako.
Fresh kabisa. Naam, mi naitwa Wakili Elkana Mollel, niko hapa Arusha.
Okay, Elkana, tuna jambo moja ambalo tunatamani kuzungumza.
Ndio.
Sana sana tutazungumzia kwenye upande wa ndoa. Mimi nataka kufahamu mfano wewe umeoa, una mke wako na mnaishi wote.
Sawa sawa.
Yaani kuna sintofahamu zilitokea kwenye ndoa baina ya wewe na mke wako. Wakati ile ndoa iko mahakamani, I mean, ile shauri liko mahakamani, lilitakiwa kutafutiwa ufumbuzi. Bahati mbaya yule mwanaume akafariki. Lakini kabla mwanaume kufariki alikuwa na mwanamke mwingine kama mchepuko anaishi naye. Sheria inasemaje au tunatafsirije hili jambo?
Kwanza kabisa, ndoa halali ambayo imefungwa inavunjwa kwa decree ya mahakama, kwa amri ya mahakama ndio inaweza ikavunjwa kwa kupitia divorce. Na baada ya ndoa kufungwa, mahusiano mengine nje ya ndoa halali yanakuwa ni mahusiano haramu, hayatambuliki. Na kwa hiyo ikatokea mwanaume amefariki na alikuwa na mchepuko mwingine, obviously mtu hata kama kulikuwa kuna shauri mahakamani, bado ile ndoa ilikuwa haijavunjwa. Kwa hiyo tunachukulia hawa bado walikuwa ni wanandoa, hata kama kulikuwa kuna mgogoro ambao ungepelekea kuvunja ile ndoa. Ni mahakama tu ndio ina mamlaka ya kuvunja ile ndoa kwa kutumia decree ya mahakama ama talaka.
Tuzungumzie kwenye upande wa mali za marehemu.
Naam.
Huyu mwanaume anapofariki, hizi mali taratibu zinakuwaje? Huyu mchepuko anaweza kupata kiasi fulani na yule mke halali wa ndoa ambaye bado ndoa yake haijavunjwa naye akachukua fungu lake.
Kama nilivyosema, mahusiano yote ambayo yako nje ya ndoa yanakuwa ni haramu. Ila tu kama yule mchepuko walikuwa wamevuna baadhi ya mali, wamechuma pamoja, aidha walinunua kiwanja pamoja, kuna mchango ule mwanamke, hapo tu ndo anaweza akafikiriwa na mahakama kwamba kuna jasho lake pale, kwa hiyo na yeye ana interest. Lakini interest ile mwanaume iko pale pale. Kwa mfano, mlinunua kiwanja eka moja, mwanaume amefariki, huyu hicho kiwanja kilinunua nje ya ndoa pamoja na mchepuko. Mwanaume akifariki, inamaanisha ana asilimia yake pale, ana interest zake. Kwa hiyo yule mke wake ya ndoa atakuja atadai ile asilimia interest ya mwanaume wake, lakini haiondoi ile interest ya yule mwanamke ambaye ni wa mahusiano ya nje, au tunaweza kusema mchepuko. Kwa hiyo interest ya yule mwanamke inalindwa, iko pale pale, jasho lake liko pale pale, halipotei, lakini tu hawezi kudai kama mke wa marehemu.
Imetokea kwa mfano huyu mwanaume amefariki, alafu mwisho wa siku yule mchepuko ana haki ya kwenda kumzika yule mwanaume kama ambavyo ana haki yule mke wa ndoa, hata kama ndoa haijavunjwa mahakamani, kwenda kumzika yule mwanaume.
Hapana, hatambuliki kwanza na familia, hatambuliki kisheria kama ni mke halali, yani hatambuliki yeye ni nani. Naweza tukasema ni rafiki tu, lakini yeye hatambuliki. Mke halali ndio anayetambulika, hata kama walikuwa waishi pamoja, hata kama wameachana kwa kipindi gani, mke halali ndio kama kuna wana mahusiano mazuri kati ya mke na mchepuko, wanaweza wakaenda tu ile kirafiki, lakini kimsingi mtu ambaye anatambulika na hata mwanaume anaweza akazikwa nyumbani kwake ni yule mke halali wa ndoa.
Ikitokea huyu mchepuko amekwenda kufanya vurugu kwenye msiba, tunatafsirije? Ni mhalifu kama wahalifu wengine au inakuwaje?
Msiba hauna kadi. Mtu yote anaruhusiwa kuja kwenye msiba. Haijalishi ni mchepuko ya wewe ni nani. Ila tu unapoenda kufanya fujo kwenye msiba, kimsingi hilo ni kosa la jinai. Kwenye sheria yetu kuna kifungu kinazungumzia mtu ambaye anaenda kufanya fujo akuumiza hisia za wale wafiwa, hilo ni kosa la jinai na anaweza akashtakiwa na jamhuri na akafungwa kabisa, ni kosa la jinai.
Mtazamaji wa Lumen TV, mara baada ya kuzungumza na mwanasheria kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusu ndoa, tumepata bahati ya kukutana na paroko wa parokia ya Moshono Bara. Tunataka kufahamu je, pale ambapo zinakutokea changamoto za ndoa, imani ama kanisa linawasaidia vipi hawa wanandoa?
Kwanza kabisa niseme kanisa halitoi Talaka. Yeye mwenyewe ndiye alikuwa amevunja ndoa yake, niseme alikuwa amevunja, lakini haikuwa imevunjwa na kanisa. Kanisa lilikuwa limeitangaza ndoa yake batili na mahakama pia haikuwa imetangaza. Kwa hivyo ile ndoa bado ilikuwepo. Okay? Lakini kiimani atazikwa kwa mke wake wa kwanza, yule wa ndoa, kwa sababu yule ndiye anatambulikana na sheria. Sheria inamtambua yule wa kwanza, kwa sababu wanapofunga ndoa hata kanisani wanapata ile shahada ya serikali. Kanisa inatoa ile shahada ya serikali. Kwa hivyo yule anatambulikana na serikali na kanisa, yule mke wa kwanza. Kwa hivyo atazikwa kwake. Lakini pia kwa sababu tayari alikuwa amejihusisha na mwanamke mwingine tofauti na yule aliyefunga ndoa naye, hawezi akazikwa na kanisa, kwa sababu tayari amesababisha kashfa ambayo inajulikana, ambayo kwa Kiingereza inaitwa public scandal. Yaani watu wanajua kwamba huyu anaishi na mwanamke mwingine, haishi na mwanamke wake wa ndoa, na hawezi akazikwa na kanisa.
Na pengine paroko, hebu tuambie, wewe ni baba kiroho, wewe unawalea wanandoa wengi, unakutana na cases nyingi ambazo zinahusiana na masuala ya ndoa. Je, kwa sasa hivi upande wa wanawake na upande wa wanaume katika zile ndoa, upande upi ambao changamoto ya ndoa imekuwa ikionekana ni kubwa sana?
Wengi ambao wanalalamika kuhusu matatizo ya ndoa ni wanawake, waume zao kutokuwa waaminifu. Karibu nchi yote ya Tanzania kuna hiyo shida, na pia kutalakiana, yani divorce rate iko juu sana, yani watu wanaachana sana, na ni jambo la kusikitisha.
Labda pengine sasa ushauri wako ni upi kwa wanandoa, ama nini ambacho kifanyike, lakini kwa wale ambao wanatarajia pia kufunga ndoa, vitu gani ambavyo unaweza ukawashauri wewe mwenyewe binafsi kama mtumishi wa Mungu, ili mwisho wa siku zile changamoto za ndoa ziweze kuisha?
Kwanza kabisa nadhani shida moja ni watu wanaoa mapema sana wakiwa na umri mdogo. Naomba watu wawe wakomae kiakili, kimwili kabla ya kufanya nini, ya kufunga ndoa. Kwa sababu unakuta mtu wa miaka 20, 21, 22 wanaoa, hawajaelewa kabisa. Yaani lazima kuwe na ule muda wa uchumba, yani uchumba ulio wa kweli. Kuwe na uchumba wa kufahamiana, sio kufahamiana kwa kimapenzi, hapana, lakini kumfahamu huyu anapenda hiki, anavaa hiki, nyumbani kwao ni huku, marafiki zake ni hawa, anapenda hiki, hapendi hiki. Yani hayo ni muhimu. Wazazi wahusike sana katika maisha ya watoto wao na kuwashauri, na watoto wawe wazi. No? Ukipata mchumba mlete nyumbani, muonyeshe baba, muonyeshe mama. Hilo ni la muhimu. Aweze kujua huyu ndiye rafiki ya mtoto wangu, na huyu ndiye mchumba wangu, huyu ndiye anatarajia kumuoa binti yangu, huyu ndiye anatarajia kuolewa na mtoto wangu. Kwa sababu kitu ambacho kinajeruhi ndoa zetu sana sasa ni ukosefu wa moyo wa msamaha. Kwa hivyo watu wasameheane, watu wapendane, watu wavumiliane, na jamii itakuwa ya kupendeza zaidi. Wanandoa wawe watu wa kusali. Inasaidia kuponya ndoa, inasaidia kuboresha maisha ya wanandoa.